Katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang ameirai Bunge kuipa wizara yake fedha za kuwapa chakula wanafunzi baada ya Wizara ya Fedha kukosa kuweka hela kwenye mpango wa chakula shuleni. Wabunge wamekosoa hatua hiyo. Mpango huo ulikuwa umetengewa shilingi bilioni 4.9 mwaka wa kifedha wa 2023/2024 na Wizara ya Elimu ilikuwa inaomba bilioni 1 zaidi kabla ya kuondolewa kabisa na Wizara ya Fedha.
The Constitution gave Parliament the authority and power to appropriate. So we are asking this House to appropriate resources to feed our children, because that is the responsibility of this House.
So on the issue of the school feeding program, we are with you 100%. And I'm actually shocked, and I wish your counterpart was here to answer this issue. What informed him on this removal of this money?
As a government, we made that promise that it shall even be increased. And in fact, we went ahead and told that it will not only be in the ASAL areas, but even in slums across the country. So maybe we need to get to know the bottom of this by getting to know the reasons why.